Talke, umeniita, kuna kitu gani hapa?
Umi, hakuna kitu ambacho nimekuitia zaidi ya kutaka mimi na wewe tuondoke hapa.
Tuondoke
Umi, tuondoke mimi na wewe hapa. Hivi unaweza kuamini kwamba kakako amenifuata na amenitisha? Na kama unavyomfahamu kakako alivyokuwa mkorofi, wewe unadhani mimi nawezaje kuishi hapa? Lazima tuondoke Umi, mimi na wewe hapa. Lazima tuondoke.
hapa? Mimi siondoki.
Machoni kwa watu na hata kwangu mimi. Unajua umenitia aibu sana. Najua Umi alikuwa ni mchumba wako, alikuwa ni mpenzi wako. Lakini wewe hukumchumbia yule kwa kutoa mahali wala barua. Lakini sasa ameshapata mchumba wake na anataka kumuoa. Na zimebaki siku chache tu. Kwa nini mwanangu usiachane naye?
Shangazi, mimi nafahamu fika unajua mahusiano yangu mimi na Umi kabla sijaenda hata mjini. Shangazi, mimi kurudi kutoka mjini kukuta Umi kashachumbiwa isiwe sababu ya mimi kukatisha mahusiano yangu mimi na Umi. Na unatambua kabisa mimi ni kiasi gani ninavyompenda Umi.
Mimi najua wewe unampenda na yeye anakupenda. Lakini ni lazima ujue kwamba ameshakuwa mchumba wa mtu. Huwezi kumpenda tena. Na hata kama yeye anakupenda mwanangu, utaingia kwenye matatizo. Hivi unajua ni aibu gani nilopata mimi? Unajua walinijia, yani walinijia mputaputa hapa, yani mama yake Abdul alinijia na pamoja na kaka yake Mwinyi alinijia hapa. Umenifedhesha, umenitia aibu. Umenizalilisha hapa kijijini. Na sio mimi tu. Umezalisha ukoo wetu wote. Sipendi tabia ijirudie. Na sihitaji uendelee kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakutaki. Wewe ni kijana mzuri sana. Mwanangu wewe ni mzuri. Wanawake wapo wengi. Tafuta mwanamke mwingine na uwe naye. Achana na huyu, ameshakuwa mchumba wa mtu sasa.
Shangazi, lakini Umi bado hajaolewa unajua. Kwa bado mimi nina nafasi kubwa kwa Umi. Umi ametolewa tu posa. Bado hajafunga ndoa wale. Kwa mimi shangazi nina nafasi kubwa.
Kaka, kama mtu amekubali kuolewa na mchumba wake, si umwache tu.
Kama alivyosema mdogo wako. Hata mtoto mdogo pia anakuzidi mawazo. Mtu ameshakuwa tayari ni mchumba wa mtu. Mwache, unamng'ang'ania wa nini?
Basi sawa shangazi. Haina shida.
Hilo ndo neno na ndo jibu la kuniambia.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo unavyotaka wewe.
Haina shida. Acha tu ukuume lakini utatulia.
Vipi leo mwanangu Abdul, wewe leo kwani?
Mama, naenda ila maji ya jioni kabisa. Nataka niingie jioni leo.
Sasa mwanangu hata mboga sina na mimi bila kupata samaki sisikii raha.
Mama, kuna mavisamvu haya hapa kule shambani kwenyewe yamejaa kibao.
Mavisamvu sasa vya tumbo mwanangu wewe. Nimekula mitambo wewe. Sasa mwanangu mvuvi tena ndile kitambo sasa.
Mama, mama.
Nini mwanangu unakuja kwa hata kuzima moto imekuwaje?
Umi katoroka mama.
Haiwezekani Umi kutoroka.
Unasemaje wewe?
Umi ametoroka kaka.
Haiwezekani Umi kutoroka. Mimi nimekutana na kaka yake kabisa, nimeongea naye, hawezi kutoroka.
Kweli? Tena bora angetoroka peke yake. Ametoroka na mwanaume.
Ametoka na mwanaume?
Eh.
Mama, mama, ni nini hichi sasa kinachotokea? Ni nini hichi kinachotokea?
Haiwezekani kuondoka na mwanamume bwana.
Mama, kumbuka wewe uliniambia kabisa kila kitu umekishughulikia hapa. Sasa itakuwaje hapa kijijini mimi sura yangu nitaiweka wapi jamani mimi?
Kwambia nini? Basi anajua haiwezekani. Kama kaondoka na mwanamume haiwezekani. Kwa sababu mimi kaniambia kakake nunua mchele, sijui nunua nini, fanya maandalizi ya harusi. Na mimi maandalizi yote nishaandaa, mchele kila kitu nimenunua, kila kitu nimeandaa. Leo atoroke. Basi njama moja na
Mama, afu inavyoonekana hili jambo hujalifuatilia vizuri mama. Mama, naomba unisikilize. Mimi ndo muhusika wa hiki kitu sawa? Mimi ndo muhusika. Mimi ndo nimeingia aibu. Tena anaondoka na mwanaume mwenzangu.
kama njama zao mimi wanitia hasara, mali yetu iende. Haiwezekani, namwendea huko, namwendea huko
Mama unaenda wapi
Mama, sasa unaenda
huko.
sasa jamani?
wapi sasa? Mama!
Mama unaenda wapi? Mungu wangu mimi sare nilizogewa jamani, mimi vijora vyangu jamani, hata sijui itakuwaje.
Wewe nisikilize. Yaani unajua wewe unaangalia upande wako. Unaangalia tu upande wako. Wewe unaangalia mambo ya vijana na marafiki zako. Mimi uangalia aibu alionitia Umi hapa. Uangalia aibu alionitia Umi hapa kijijini.
Sasa unaongea kaka.
Niache bwana, niache nimekwambia mimi. Ah.
Mwinyi, we Mwinyi. Mwinyi, hata ukinikalia kimya. Yaani mimi habari zako zote nishazipata na njama zako wewe na dada yako. Mimi nakunikalia kimya kweli Mwinyi? Eh? Yaani mimi nakuja mpaka hapa Mwinyi nagonga lango hata kama uko ndani ndo nakwambia. Kitendo ulichonifanyia sijaridhika, kitendo cha fedhea umenihuzunisha sana mimi. Yaani umenitia aibu hapa kijijini pote, yaani mimi naonekana vipi Mwinyi wewe? Eh? Hutaki kufungua mlango eh? Eh? Yaani kwa aibu ulionitia mimi, yaani hata la kusema silijui. Yaani Mwinyi wewe mimi kulikalia kimya kulifanyia njama wewe na ndugu yako, kumtorosha ndugu yako kweli Mwinyi wewe? Eh? Yaani mimi aibu nitasema nini mimi hapa kijijini eh? Nitaambia nini majirani, nitaambia nini mimi ndugu zangu? Na ndugu zangu shapa taarifa. Kama ungekuwa hutaki si ungeniambia. Mwinyi. Wewe Mwinyi wewe. Kaa kimya, mimi naondoka. Lakini habari zangu utazisikia. Ondoka zangu. Ah. Aibu gani, fedhea gani?
Mama, mama. Salamu alaykum.
Sina shida kwa salamu yako. Kwa kitendo ulichonitendea. Yaani wewe mimi mwenyewe kwa kunitendea kitendo hichi mimi. Yaani mimi nakuja mpaka hapa nyumbani kwako. Mwambia mwanangu, mama, hamna wasiwasi.
Mama. Mama, unaona huu mguu? Mimi mwenyewe nimetoka zangu kuwatafuta huko na nimesikia wametorokea njia ya Pemba Mnazi mama.
Kama ungekuwa hutaki mwanangu, ungeniambia tu kama mwanao, ndugu yako hataki kumuoa mwanangu, mimi ningejua moja. Unanipakaza mafuta kwa mgongo wa chupa mwanangu.
Mama.
Unataka kitendo cha fedhea.
Mama, mama usiseme hivyo. Mimi hata mimi mwenyewe nimefezeheka. Mama, unadhani hapa kijijini watu watanitambua vipi? Mtaa mzima sasa hivi nitakuwa nazungumzwa mimi tu, nimeshindwa kumlea mdogo wangu katika mazingira na maadili ya msingi, ameamua kutoka na mama mwingine. Mama, mimi tulikuwa bega kwa bega. Tumeenda hadi kwa shangazi yake Tariki, tumekaa naye chini, tumezungumza naye mama.
Mimi ndo nimezidi kupa.
Yako iliyokuja utafikiri kambala kwenye matope. Na hiyo elimu lako lilokuja unatoka na watu ovyo bila kuangalia umri. Sikia nikwambie sikogo.
Kuona kuvunjia heshima, si ndio? Kwa mimi nakutukana, si ndio?
Hujui?
Sasa nakutukana matusi ya kila rangi. Wewe mama ni msungo.
Wewe msungo mama yako. Mama yako aliyokuzaa na msungo. Na ndio maana akazaa mtu ambaye hana adabu kama wewe.
Hivi adabu unaijua wewe?
Ni hiyo ya kwako wewe ya kutukana watu wazima.
Adabu mbovu ulionao wewe, unashindwa kukaa na mwanao, mnafanya mipango, mdogo wangu zibaki wiki mbili aolewe, mnaamua kumtorosha mumpeleke sehemu ambazo hazijulikani. Alafu mimi unaona ninachokuja kuambia mimi sina adabu, si ndio? Na ushukuru. Yaani wewe ushukuru. Nisingekuwa na mheshimu mzee huyu, marehemu baba yako wewe, kwa sababu yule mzee alinifanyia jando, ningekupiga.
Wewe! Kwanza usinyoshe kidole. Usinyoshe kidole. Sikuogopi.
Wewe. Wewe. Sasa nakupa taarifa hii na ikukae akilini mwako. Huyo Umi siku akiugua, huyo wa kwako. Umi akifa, huyo ni wa kwenu. Mimi nimenawa hivi. Undugu na yeye huyo ni wa kwenu.
Mwinyi usifanye hivyo.
Nisifanye nini?
Usifanye hivyo Mwinyi, mimi nitamtafuta.
Utamtafuta wapi? Ulishindwa kukaa na mpo wako mkakaa chini mkazungumza, mkadiskasi, alafu mwisho wa siku umeona mambo yameenda hivyo ndivyo sivyo. Alafu sasa nitamtafuta, utamtafuta nini? Kaa naye huyo, nimeshasema hivi, huyo akifa wa kwenu, akiugua kwenu, simjui na simuhitaji.
Kwenda huko bwana wewe, fanya mwenyewe utafikiri mkutano wa nzi. Tutazika na sisi wanazika vile pumbavu wewe.
Latifa.
Oh.
Kwani uko ndani umeenda kuzamia shoga yangu?
Taratibu hatari.
Umbea shoga yangu unaniwasha.
Mwenyewe na utaka umbea. Kwa hiyo
Hamjapika huko. Ah basi sio kitu mleta kaa. Shoga.
Ndio mwenyewe na utaka. Umbea hapa na utaishi.
Hiyo sindilia bila shoga amevaa mdogo wako.
Subiri. Haikuhusu.
Kia shoga yako. Umi katoroka. Umi mama kasepa piu na kibwana. Oh.
Twende taratibu. Nani?
Umi alikuwa anataka kuolewa na nani huyu nani huyu Abduli.
Sizibaki wiki mbili tu. Ndoa yake ipite.
Sasa kumbe hakuna cha ndoa wala ndoa na shoga yangu. Mimi na kijola kipi nilikuwa nishanunua maskini.
Sina hela tu leo rafiki. Ningekuwa na hela ungekunywa soda kwa bili yangu.
Kwa kipi?
Kwa kipi tena? Wewe hujui kama hiyo taarifa nzuri kwangu?
Sasa hapo tufurahia nini wakati mwenzako ndo akakosa? Wewe umefurahia nini bado umsikitikie mwenzio? Nyinyi huyu
Dada. Unajua dada zito. Dada zito. Nimefurahi, yani nimefurahi.
kilichokufurahisha?
Huyo Abdul Karim mwenyewe anamtaka.
Hey! Dada usiojua zuri wala baya. Kwa Abduli gani?
Eli yako wewe mwenye zuri. Abdul huyo.
Mwenye sura ka uso ka kitunguu, Abduli yupi?
Huyo huyo.
Jamani nyinyi amekosa pa kwenda. Hey!
Nimekufa nimeoza pale. Yaani nimebakia kunuka tu.
Ai, si shogangu na wewe. Kwa na mng'aa mwenzio kisogo. Aenda kuolewa.
Karagabao usogojua kung'oezea visogo. Niache mimi.
Wewe.
Najiona mbali.
Kwa hapo na kujipaka lipstick.
Unaongea sana.
Kwa hiyo
Njia ulokuja nayo. Nashukuru kwa taarifa.
wewe leo unanifukuza mimi.
Yaani njia ulokuja nayo ndio uende nayo. Hii taarifa inanitosha.
Ah, shoga yangu mimi na wewe. Kwanza leo hujapika kwanza shoga yangu.
Bana wewe. Wewe nenda. Mimi hapa naona leo kukucha haraka.
Mbea tena nishakupisha nishajiona kifua cha.
Maana kukipambazuka tu Abdul Karim naye.
Aya shoga yangu basi nao nafanya fanya usafi mazingira mazuri.
Wewe hayakuhusu, asalimie.
Binti mrembo na kakuchafu. Na kupika je? Shoga yangu wewe umepika nini? Eh?
Hodi. Karibuni. Nashukuru.
Sikiliza. Ikabidi anipe historia yake sasa.
Baada ya kushiba sasa.
Baada ya kushiba.
Si umeona hiyo?
Nikamsikiliza vizuri, aliniambia kwamba yeye hawezi kurudi huku kijijini peke yake kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike, yeye akalifelisha lile jambo lisifanyaje?
Lisifanyike. Sawa.
Na amelifelisha na ameliharibu haribu kabisa. Na amelibidua bidua akaliharibu. Kwa hapa hakuna jambo tena.
Ni kweli, na sisi wenyewe tulikuja kwa ajili ya jambo hilo hilo. Tupo kwa ajili ya alikuwa na ndoa hapa.
Yaani hicho alichokuzungumzia hicho ndio hicho hicho cha umuhimu ambacho yeye kashakifelisha. Kiukweli elezea tu kwa kweli. Yaani elezea.
Basi alivyoniambia hayo hilo jambo mimi ikabidi nimuulize kama mwanadamu, nikamwambia bwana ni jambo gani? Kwa sababu sisi binadamu tunasamehe.
Ni kweli, ni kweli.
Mwenyezi Mungu mwenyewe huko anatusamehe. Sisi ni wanani tushindwe kusamehe? Basi akaniambia kwamba ni ndoa, yaani amebakiza ukizi mbili afunge ndoa.
Mbili, ni kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
Sasa mimi nikaona huyu binti siwezi nikamwacha hapa. Sasa mimi ikabidi nitumie hekima pamoja na busara ili niweze kumfikisha huku, lakini kama maisha ndio haya mnayoishi, sio maisha mazuri.
Umi.
Sasa sikiliza wewe. Kwani sisi mambo kwamba yani kwamba unatupangeje basi jinsi ya kuishi? Yaani kwamba sisi tukiamua maamuzi yetu afu wewe kama nani unatupangia?
Maisha hayaendi hivyo.
Mimi na desturi zetu wewe zinakuhusu nini? Acha mambo ya kijinga bwana,
Maisha
Huyu anaelezea bwana.
acha mambo ya kijinga.
Nini? Nini bwana?
Mjomba, mjomba unatukosea mjomba.
Mwanaume gani mweupe kwanza mjomba? Alafu sikiliza wewe.
Mjomba unatukosea mjomba. Haya maisha unatukosea mjomba.
Mjomba lazima uwe makini. Weupe mwingine unakuwa na matatizo. Mtu mwenyewe unamuona yule weupe wenyewe yule.
Kabisa mjomba, mimi naona yule. Una huyu mimi nadili naye huyu. Huku ndani huku mimi naenda kudili naye, nadili naye kweli kweli.
Huyu mwache mjomba.
Staki.
Mwanaume gani mweupe? Jitu linakuwa jeupe jeupe. Ushaona kama mwanaume anakuwa mweupe. Mwanaume anakuwa rangi ya chocolate kidogo. Mwanaume anakuwa mweusi kimtindo. Mwanaume anakuwa vipi?
Basi mjomba, ingia ndani basi.
Huyu mimi ndadili naye mjomba.
Ingia ndani. Mjomba bwana. Kawepo hapa. Alikuwa kuondoka.
Ila na wewe angalie kwa sababu bwana mbavu bila mia hapa.
Na nenda kaoge haraka mjomba kutengeneza huko.
Ila sikiliza, uwe makini humo ndani. Unaweza kashangaa na huko kalamtama huko kanzu kule. Vitu vyote nje. Sasa vimba. Upo vimba bila mimi hapa kipa nginoga. Sasa ushango kameno. Wenzetu wanazaa watoto lakini dadangu kazaa kokoto. Unajua mimi nilikuwa nakulaumu sana mjomba kuhusu Umi. Umi amebadilika vibaya mno. Tena sana. Umi sio kuja vile nusu uchi.
Haya mavazi mjomba hakuna. Na mimi nashangaa tu Umi amekuja, yani mmepokea kile rahisi tu mmemruhusu mpaka ameingia ndani. Sasa sijui ni misingi gani hiyo ambayo mnamtengenezea sasa. Sijaelewa kabisa kwa kweli wajomba zangu, mimi sijawaelewa.
Mjomba wewe usiwe mkorofi sana kwa sababu nyie mko wawili. Sio umeelewa? Na wewe ndo tunakutegemea. Nenda naye taratibu, mkanye kiutaratibu. Sisi tukiwa kule kama hivi si muda mrefu tunakaa kule. Tunakutegemea wewe huku.
Kanigaia soda. Baada ya hapo
Hebu acha kutuhadisia ujinga wako huo.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo ina maana baada ya hapo ni wao kwa kunywesha wakaja kwa kunywesha kabisa.
nikaambiwa karibu soda, kwa sababu ndio hiyo nyumba ambayo nimefikia.
Acha kuongea ujinga wake tena. Muulize swali la msingi wewe. Atajua yeye mwenyewe na upuuzi wake. Hii ndoa unaitaka uitaki sasa?
Baada ya hapo
Hiyo upuuzi wako sitaki kusikia hapa.
ndoa mimi naitaka mjomba, lakini kwa Abduli.
Unaitaka kwa nani?
Wewe umesema Abduli sio chaguo lako wewe.
Jamani.
Baada ya kuona Tariki kachonifanyia si kitu kizuri.
Wewe tamaa hiyo. Wewe tamaa, wewe una tamaa mpumbavu wewe. Wewe kwa nini unakuwa na tamaa kipuuzi wewe?
Mjomba usinipige.
Kwa nini unakuwa na tamaa kipuuzi wewe?
Mjomba safi. Mjomba safi ongeza. Mjomba safi.
Wewe mshenzi nini?
Acha hasira sana.
Usinipige
Mjomba safi.
Sisi tunabaki hapa ni watu bwana.
mjomba.
Wewe unafikiri kufariki kwa dada na mambo yote yamefariki? Kufariki kwa marehemu shemeji na mambo yote yamefariki? Wewe usitake puuzi sisi.
Ipo wenyewe
Mjomba,
Unajua mimi wewe nilikuwa nakulaumu sana ambapo wewe unapokuwa kwa mkali kwa huyu, kumbe huyu ni mpumbavu. Wewe una tamaa wewe.
acha uchuki sana wewe.
Ah, hebu niambie uzuri sasa uliokuja kwa huyu Abduli. Uzuri upi sasa unaona sasa hivi? Na mwanzo kwa nini ulimwona mbaya? Kwa hiyo hili chaguo unaliona sasa? Hili chaguo unaliona sasa?
samehe mjomba.
Acha upuuzi bwana. Hebu niambie sasa, ndoa unaitaka huitaki?
Naitaka.
Unaitaka. Ndoa naitaka. Huyo Abduli kwake unapafahamu?
Ndio napajua mjomba.
Wewe tabia za huyo Abduli, tabia za huyo Abduli unavyoona kwa huyu zinakuridhisha?
Mjomba kwanza niseme mashallah, kijana mashallah. Mjomba dini kwanza ipo.
Sawa sawa.
Mjomba familia yake ni familia yenye heshima, ni familia yenye maadili mjomba. Japokuwa ina mzazi mmoja tu ambaye ni mama. Nashukuru mama kwa leo tutoka katika misingi mizuri. Mjomba alivyonitajia Abduli nikasema safi, kwa sababu mimi kwa rafiki yangu Suleiman nataka muoe. Lakini aliposema tu Abduli nikasema basi huko basi olewe, lakini ni familia yenye maadili na Abduli ni kijana safi. Ndio maana sikubisha. Mjomba mali yenyewe ni kama nilivyowaambia nimechukua 100,000. Mali yenyewe mafungu mafungu, lakini bado ya mafungu mafungu. Kaanza kutangaza mali ya mafungu mafungu. Anawazalilisha familia kawafezesha.
Nasema hivi, huyu atangileta viatu vile vya kokoko akaleta hapa, hiyo mahali ni mahali. Hiyo ni mahali.
Mjomba
Na huyu alikubali, ndio maana akatamka hata hiyo mahali. Sasa iweje sasa afutoke hapa wakati mali ishatolewa na sisi tunatoka kule tunakuja hapa kwa ajili ya ndoa, ndoa hakuna, wewe unaleta tamaa unaenda huko ukanyeshwa soda. Na vingi vishafanyika, mpuuzi mkubwa wewe. Wewe usilete dharau bwana.
Kama mimi nasema hata atuhadisie uchafu wake.
haina haja kwa disio chafu yake mjomba.
Huyu bwana mkubwa tunaweza tukampata tukaongea naye.
Ndio mimi nafahamu. Nafahamu.
Mimi kifupi ninachozungumza. Kaka naomba unielewe. Mjomba naomba unielewe.
Naam mjomba.
Wewe kwanza kwa adabu ambayo ulioivunja kwa hawa wazee wenzetu huko, kwa heshima ambayo ulioifanya wewe, maana sio yani wewe, yani hiyo umeona kwamba wewe kwa kweli ni heshima, nidhamu mbovu ulioifanya. Sisi hatujakufundisha hivyo wewe. Umekuja kuwafundisha na kuja kuwatukanisha vibaya mno huko. Ambao huyo mchumba unataka wewe kuolewa naye, si ndio unamtolea kashfa kwa bibi mkubwa wewe? Wewe uso wako utaweka wapi endapo unaolewa na huyo? Sura yako unaiweka wapi? Kinachotakiwa ni kuomba msamaha. Kinachotakiwa ni kuomba msamaha kabla ya ndoa kwanza.
Karibu mwanangu.
Nashukuru sana mama. Mimi niseme asante sana mama kwa kunipokea, na vile vile nimemrudisha yule binti Umi ambaye aliyokuwa kule mjini anaishi na Tariki, kwa sababu maisha ya Tariki yalikuwa ni mabovu na ya kupitiliza. Yaani Tariki amekuwa ni mtu wa wanawake, yaani ili aishi lazima atoke na wanawake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Khairi.
Ah, mjomba, kheri mjomba.
Alhamdulillah.
Naam yo.
Karibuni.
Asante sana.
Abduli bwana, huyu ni mjomba wangu anaitwa Hassani na huyu ni mjomba wangu, wametoka Zanzibar. Walikuja hapa kwa ajili ya jambo lako, jambo ambalo limeingia doa. Wana siku ya nne nadhani mimi na wewe hatujaonana kwa sababu ya pilika pilika na hapa na kutokana na hii hali ambayo imeweza kujitokeza. Tumekuja kuzungumza na wewe na kukupatia taarifa kuwa Umi amerudi.
Umi amerudi?
Ni kweli, na hivi tunavyozungumza yupo nyumbani.
Na sio kurudi tu, amerudi lakini anahitaji ndoa yake na wewe. Na hii ndio hojaji wetu wa hapa.
Sasa mimi ujio wenu hapa nilijua kwamba labda mnataka mashamba au mnataka nini, lakini.
Sasa hiyo yote imekuwa ndo inaongeza udugu wetu mimi na wewe.
Sawa. Unaona jambo lilivyokuwa zuri.
Lakini alichonifanyia Umi hajanikosea mimi tu, kakosea mpaka familia yangu. Mimi imefikia kipindi hadi huku kijijini chote kina wananyoshea mimi kidole. Nimebadilisha mpaka njia shehe, kwa ajili ya ndugu yenu, mdogo wenu, mwanenu.
Mjomba,
Hilo nyewe hamtaki kuliona, mnaangalia tu upande wenu.
mjomba hilo
Kwa nini shehe wangu, wa nini?
hapana. Mjomba, mjomba.
Tawezaje leo kukubaliana na hili ndio? Si nitakuwa na kichaa?
Mjomba, mimi labda kwanza nitangulize kwamba kwa msamaha kwamba tunakuomba sana. Tusamehe sana kwa haya yaliyotokea. Yaani kiukweli kama anavyoongea bwana mdogo, ndoa ni nusu ya dini. Mwenyezi Mungu ametuamurisha mambo matatu haraka sana haya ya umuhimu. Sio mnitambua? Jambo la kwanza, yoyote mmoja wenu anapofariki haraka sana huyu mtu mumzike. Jambo la pili, yoyote yule ambaye anataka kubadilisha dini, huyo anaingia katika mstari ulionyooka, haraka sana huyu mtu mfanyieni jambo hili. Jambo la tatu, mmoja wapo katika hawa wawili anaotaka kuoa ima kuolewa, hawa watu msiwacheleweshe, haraka sana hawa watu fanyeni ili ndoa ipite. Ujio wetu mjomba, sisi tumekuja hapa kukuomba radhi kwa yale aliyokosea, na Umi kashatambua wapi alipokosea. Labda mjomba, nikuulize jambo moja katika moyo wako hasa mpaka hivi sasa, kizati, uko razi kumwoa Umi?
Yaani mjomba anamaanisha kwamba bado unampenda Umi, bado unataka kufunga naye ndoa. Yaani hapa tunataka kuuliza moyo wako Abduli, kwamba moyo wako wewe unasemaje katika
Salamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Pole na uchovu.
Mama, hawa ni wajomba zangu kutoka Zanzibar. Huyu ni mjomba wangu anaitwa Hassani na yule pale mjomba wangu anaitwa Abduri. Ila shangazi kuweza kufika kwa sababu ya shenda zake Mafia. Na huyu jina lake linafanana na shemeji yangu mtarajiwa hapa.
Kumbe wajina.
Kweli.
Naam, naam. Kwa hiyo mama, mimi niseme tu kwamba wajomba zangu walikuja kwa ajili ya harusi, na kwa bahati mbaya wakakuta harusi imeingia doa na hawakuweza kuondoka kurudi Zanzibar kwa sababu kulikuwa na mambo ya kifamilia tunaweka sawa. Ila kwa bahati nzuri Umi amerudi na kaomba msamaha. Kwa hiyo nilikuwa naomba uzungumze na hao wakubwa wenzangu, wakubwa wenzio hao, kusudi muweze kuweka mambo sawa. Nilikuwa naomba wasikilize.
Nafikiri kama alivyotutambulisha kijana wetu hapo, sisi ni wajomba zake kweli tulivyozaliwa. Ujio wetu mkubwa wa hili jambo ambalo liliopitia tafarani hapa. Na siku zote jambo la heri lazima tu.
Alisi atakuwa na mama.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi tumeonana, tunatakiwa kwamba hili jambo tuliweke sawa.
Kama kakubali Abdul, mimi sijakubali mpango wa ndoa. Sina habari ya ndoa na wala sijui ndoa. Nishasema hapa Abduli aoi, haitwangiki ndoa hapa.
Mama, usifikie huko. Watu wamekuja wasikilize mama yangu.
Mama nini?
Umesikia dada?
Wasikilize.
Dada, sisi tumekuja kulijenga. Sisi wetu karibu tunakubali, tumekiri na ametudondokea mbele yetu, na kijana wako kaja kwetu, tumemsikiliza na tukasema hata tumenyanyuka, tumekuja kujenga wewe na mzazi.
Kama na mama yake mwingine na amchukue aende huko ndio kaoana.
Hapana, usifikie huko, usifikie huko. Unajua wewe ni mtu mzima.
Uko unafika mbali dada.
Hapa ndoa hamna. Mtoke Pemba, mtoke Zanzibar, mtoke Mombasa. Hapa Abduli aendi kuoa. Aoi. Nasema aoi. Kwa mwanamke yule sina haja.
Mimi naomba bi mkubwa usifike huko. Hebu tulipe nafasi kwanza hili jambo. Hawa wamependana. Hili jambo la heri tulikaribishe.
Baraka.
Tumrani shetani kwanza.
Abduli mali yenyewe kunga unga. Ukawa ule umetimiza mali mpaka mistaki bwana, hakuna ndoa hapa, hakuna ndoa.
Mama, usifike huko mama yangu. Usifike huko mama.
Kashfa nyingi.
Mama usilie. Ndoa haifungwi. Usilie mama.
Wewe binti usiseme hivyo, eh? Sisi tumekuja kulitengeneza hapa.
Hebu ngoja
Hebu kwa tupishe kidogo bwana binti.
Yaani yote ya kwa sababu mume wangu.
Hapana, huko dada unafika mbali. Dada usifike mbali. Sisi tumekuja katika kuijenga sisi.
Yaani Abduli babako angekuwa hizi kashfa na
Ah.
usifike huko, usifike huko, usitaje marehemu baba yake hali ya kuwa yupo huko mbele ya haki.
Dada unafika mbali sana.
Tumuombee heri. Wewe pia ni mzazi, una nafasi yako, si baba tu, wewe ni mama, una nafasi yako ya kuzungumza. Ni kweli amekukwaza yule binti, amekukosea pakubwa pakubwa, lakini yeye mwenyewe amejirudi. Hata sisi hatukupendezewa nalo hili, na ndio maana tumekuja. Haya ni majambo tu ambayo yametokea. Ninachokiomba, tumrani shetani, tukaribishe jambo la heri hili, ndoa ipitike. Kama makosa yameshafanyika, amekufezesha pakubwa, lakini sisi tumekuja kuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea. Abduli amekuja kumuomba yule binti aoe. Yule binti amekuja kuomba radhi yote yaliyoyafa.